Wako katika ukumbi wa Bomas, tutakuwa tunajiunga nao baadaye kidogo. Leila Mohamed na Frederick Muchiriri wanaendelea tu kufuatilia kwa karibu matukio ambayo yamechipuka katika muda wa chini ya saa 2 zilizopita, tume ya IEBC ikimtangaza William Samoei Kipchirchir Arap Ruto kuwa ni rais mteule wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na bila shaka ni ushindi ambao tayari umeshaibua mseto wa hisia, baadhi ya makamishna wanne wakijitokeza na kusema kwamba hakukuwa na uwazi katika mchakato mzima. Hayo ni ya baadaye kidogo, lakini pamoja na hayo maamuzi mwaka 2022 tunaendelea hapa na tutakuwa tukiendelea na matangazo haya vile vile Decision 2022 mpaka tukuletee yale yote yanayojiri katika maeneo tofauti mbali mbali. Tusikize makamishna ambao walijitokeza. Tusikize maajenti wale ambao walijitokeza, maajenti wa Azimio One Kenya wakisema kwamba hawakuhusishwa kikamilifu katika mchakato wa kufikia maamuzi ya mwisho ya IEBC.
Not know what the chairman is doing with those results. We have had concerns, particularly about the integrity of the IEBC technology and server. We have intelligence and reports that their system was penetrated and hacked, and that some of the IEBC officials actually committed electoral offenses, and some of them ought to have been arrested if they were not arrested. I think you will remember that I had earlier stated that Bomas of Kenya was a crime scene, and that was way before the results of this election came out. The reason that I said Bomas of Kenya was a crime scene is because as Kenyans were busy waiting for the outcome of this election, the members of this commission, we believe led by Wafula Chebukati himself, were busy tampering and tinkering.
Barabara kabisa, Nuru. Huyo alikuwa ni Saitabao Ole Kanchory ambaye ndio ni wakala mkuu wa muungano wa Azimio One Kenya, chama ambacho ni cha muungano, akielezea kutoridhishwa kwao kama maajenti na mawakala kuhusiana na mchakato mzima wa kumtangaza mshindi wa mwisho wa uchaguzi wa urais mwaka huu 2022. Tunakwenda wapi?
Naam, kweli kabisa walikuwa wanasema kwamba hawakuonyeshwa uchaguzi ambao labda idadi ya nambari au kura ambazo zilikuwa zimewasilishwa hapo, walikuwa wanataka kwanza waonyeshwe, wadhibitishe kwanza, alafu ndo sasa wakubali kama mambo kama hayo yatakuwa yanaendelea. Ndio maana mtazamaji, awali kulikuwa na vurugu hapo Bomas, na wenzetu Leila Mohamed na Fred Muitiriri wapo tu hapo na walikuwa wamekuwa tangu tuanze kuhesabu kura, na hivi sasa tutakuwa tunaungana nao watujuze tu ni yapi alikuwa anaendelea wakati huo na hadi pale rais mteule alipotangazwa, na labda baadaye ni yapi alikuwa anatukia hapo. Leila na Fred.
Shukran sana karibu niseme Leila, sababu tumekuwa hapa kwa muda mrefu sana. Nuru mkiwa na Salim kwenye studio zetu jijini Nairobi, kimekuwa ni kibarua kizito sana kwetu sisi wanahabari ambao ni wa kituo hiki cha NTV. Tumekuwa hapa kwa siku 6 sasa, lakini wale ambao ni mafundi wa mitambo wetu wa NTV wamekuwa hapa zaidi ya siku 10 kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Lakini leo umeniuliza kuhusu leo, masuala ambayo yamekuwa siku ya leo Leila, ni mengi ambayo tulishuhudia. Kitu muhimu sana ambacho kimetokea siku ya leo ni kwamba tunaye rais mpya wa tano. Kipi ambacho ametuelezea? Sababu awali alizungumza pale ndani, lakini nje tumefanya mkutano naye. Ni kipi ambacho kwako wewe umekisikia na utakikumbuka?
Na Muitiriri amezungumzia swala la kuwawajibikia Wakenya, awe ni yule ambaye alimpigia kura na yule ambaye hakumchagua. Anasema atakapoapishwa na kukabidhiwa mamlaka ya kuhudumu kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya na vile vile kuapa kula kiapo cha kulinda katiba hii ya Kenya, atamhudumia Mkenya na maswala yote ambayo aliweza kutoa kama ahadi kwenye ajenda zake katika pilka pilka za kuzungumza na Wakenya kote ambako aliweza kusafiri. Anasema kwamba ahadi zote atazitekeleza, atawajibikia Wakenya na masuala ambayo ni muhimu kwa Wakenya. Kwa sasa bei ya unga iko juu, kwa sasa wanafunzi wanatarajiwa kuelekea skuli, wengi wazazi wao hawana hela za kuwalipia karo, wengi hawajui watalipa nyumba na nini. Kwa hivyo anasema kwamba kuna haja ya ajira kwa vijana, kuna haja ya vijana wa taifa hili kupatiwa mwelekeo kibiashara, kimiundo mbinu na kimiundo msingi, kuweza kujitegemea na sio tu kusisitiza kwamba ni lazima waajiriwe. Katika kikao hiki na wanahabari pia amezungumzia swala la Wale ambao wanahisi kwamba hawajaridhika na kutajwa kwake, na amesema kwamba kulingana na yeye sheria ilifuatwa, kulingana na yeye sheria ilifuatwa na Wafula Chebukati, japo kulikuwa na wale makamishna ambao walisema kwamba hawakubaliani, na akasema kwamba kwa Kiingereza the buck stops with Wafula Chebukati, na ni yeye tu ambaye alitarajiwa kutangaza. Na kabla sijakurejeshea, amesema kwamba aliweza kuzungumza na kinara wa ODM na Azimio One Kenya Raila Odinga hii leo, na wawili wao wakakuwa na mazungumzo ya kina, wakaafikiana kwamba Kenya ndiyo muhimu mwisho wa kwisha, na sio masuala ya viongozi wala ni masuala ya sera na jinsi utakavyomhudumia Mkenya. Vile vile anasema kwamba hajapata fursa ya kuzungumza na aliyekuwa bosi wake na kwa sasa amiri jeshi mkuu wa sasa, na amesema katika usiku huu ama kuamkia kesho atajitahidi kuwasiliana na aliyekuwa bosi wake na vile vile kukaa chini kuona hasa maendeleo ya kusonga mbele yatakuwa vipi, huku wengi wakitarajia kwamba wanaolalamika sasa huenda wakaelekea mahakamani au la, ila William Ruto kwa sasa anatazamia kile kiapo cha kuapishwa ambacho anasema kitaweza kufanyika.
Rais Uhuru Kenyatta. Ni maswala ambayo ameyazungumzia hapa, lakini cha muhimu zaidi na amezingatia kwamba hakutakuwa na handisheki. Ni swala ambalo amelizungumzia mara kadhaa akisema kwamba si handisheki ya mwaka 2018 hakuithamini sana, na ni handisheki ambayo anaona kana kwamba ilimtoa nje. Kwa hivyo anasema ni vizuri kuwa na demokrasia ambayo itaweza kuichunguza serikali ambayo ipo wakati huo, akisema kwamba atawaruhusu wale ambao ni wapinzani wake wawe kwenye mrengo tofauti, wawe kwenye upande tofauti, lakini hawataingia ndani ya serikali. Hata hivyo atawaleta karibu, kama kuna maswala ambayo wangeweza kufanya kwa pamoja, watafanya kwa pamoja. Ni masuala mengi ambayo amezungumzia siku ya leo, ni masuala mengi ambayo atazidi kuzungumzia. Ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Swala ambalo limekuwa likiendeshwa na IEBC, shughuli nzima ya kuendeshwa na IEBC kutoka siku ya Jumanne wakati wa Kenya walipopiga kura, na tukajiandaa na tukaja hapa kwenye ukumbi huu wa Bomas. Tumekuwa tukifuatilia matangazo hayo kutoka siku hiyo ya Jumanne, vile vile kwa siku sita mfululizo tukikuletea matangazo hadi siku ya leo kafikia kilele ambako yule ambaye tunasema kwa kimombo ni returning officer wa IEBC wa kitaifa na yule ambaye ni rais akasema kwamba ni vizuri awe rais wa Kenya watano, na akamkabidhi kile cheti ambacho ni cha kuonyesha kwamba yeye ni rais. Sisi kutoka hapa hatuna mambo mengi sana. Sijui kwako Leila, lipi ambalo umejifundisha moja muhimu, sababu tumekuwa hapa kwa siku nyingi sana.
Kibaridi cha kwanza sitosahau kibaridi cha Bomas.
Kibaridi kimekuwa kikubwa.
Eneo hili lina msitu na kuna kibaridi.
Mwelekezi wangu nakuomba tu sekunde mbili.
Nimeweza kujifundisha mengi kuhusiana na swala la demokrasia. Nimejionea jinsi chaguzi kubwa namna hii inaweza kukaguliwa, na ni mara yangu ya kwanza kufika katika ukumbi wa Bomas. Vile vile tumepokea mwongozo mwema na amiri jeshi, nitamwita amiri jeshi katika kitovu cha matangazo haya yetu, Joe Ageyo akina Salim Swaleh
Naeleza kwamba tuondoke kwenye matangazo. Karibu mwelekezi wetu Arnold
atatumeza.
hapa tunasema kwamba atatunyoa hewani. Hatutaki kunyolewa hewani sababu kuna wao maripota ambao wako mahali tofauti tofauti wakiweza kutuletea taarifa kutoka maeneo hayo. Kutoka kwangu mie Frederick Muitiriri.